Songea TV.
Leo tuko hapa kwenye shamba la Silverlands Ndolela Limited. Shamba hili lina wafanyakazi na vibarua wanaofikia 400 kwa sasa. Tumeweza kufika na kuona kwenye eneo ambako wafanyakazi wanashukia asubuhi wakiletwa na magari na mahali ambapo wanapandia wakati wanaondoka. Wakiwa mashambani, kwa maelezo yao wanawagawanya katika makundi ya watu 15, 20 hadi 25, na kwa sababu shamba hili ni kubwa, lina almost hekta 5,300, wanapotawanyika kwenye mashamba kunakuwa hakuna hatari ya kuambukizana kwa njia ya kusogeleana. Walikwisha chukua tahadhari mapema kabisa mwezi Novemba mwaka jana, baada ya maambukizi kuanza katika nchi zingine, wakaanzisha utaratibu wa kila mtumishi awe wa kudumu au kibarua kufungua akaunti katika benki ya NMB ambayo inatawi hapa Madaba, ili watumishi wote waweze kulipwa mishahara yao kupitia akaunti zao kwenye benki ya NMB. Hilo tumelifurahia sana. Hapa tumeona jambo hilo limekwisha fanyiwa kazi na watu wanalipwa kupitia akaunti zao za benki, na sisi tumewapongeza sana kwa hilo ambalo wamelifanya. Lakini bado tumeona wameweka ndoo za maji maeneo mbalimbali pale ofisini ili watu waweze kunawa kwa sabuni wakati wote, na wametueleza kwamba wanawakumbusha kuchukua zile tahadhari za kuto kusogeleana, kuto kugusa uso kwa maana ya mdomo, pua na macho. Lakini bado ni utamaduni ambao hatujauzoea. Wako watu ambao hawajazoea mambo hayo, lakini tumewasisitiza kwamba elimu huwa haina mwisho, tuendelee kukumbushana mpaka watu waweze kufahamu. Changamoto iliyopo hapa ni swala la usafiri. Wananchi hawa wanaofanya kazi katika shamba hili wanatokea katika wilaya jirani ya Ludewa katika kata ya Mavanga, lakini pia wanatokea Madaba. Sasa wote kwa pamoja wanasafiri kwa kutumia vyombo vya usafiri ambavyo ni mabasi pamoja na malori. Sasa tumeelekeza na wao walikwisha elekeza kwamba wale ambao wanatumia mabasi wahakikishe kwamba wanachukua abiria wanaolingana na uwezo wa basi lenyewe. Kwa hiyo abiria wote wao wamekaa kwenye siti. Lakini pia kuna changamoto kwamba wanatumia malori makenta zile tani 3.25 na watu wanapanda mpaka karibu 50 kwa idadi. Kwa kwanza, kwa mujibu wa sheria za usalama barabarani, magari hayo hayaruhusiwi kubeba abiria. Lakini jambo la pili, sasa kutokana na msongamano huu ambao kwa kweli ni mkubwa, itakapotokea kwamba mtu mmoja ameambukizwa, itakuwa rahisi sana kuambukiza wengine. Kwa hiyo tumewataka watafute mabasi mengine. Wao wanasema watu wanaleta mabasi lakini baadaye wanaondoa, sijui changamoto iko wapi. Lakini tumewaagiza waende kwenye redio, waende kwenye magazeti, waweke kwenye mbao za matangazo sehemu mbalimbali, watangaze kwamba wanahitaji mabasi kwa ajili ya kuhudumia wafanyakazi.
Kwa kweli tunashukuru ujio wa mkuu wa wilaya katika shamba letu hili la Ndolela kwa ajili ya ufuatiliaji wa namna tunavyochukua tahadhari kwa wafanyakazi wetu ambao tunao takriban wafanyakazi 450 katika shamba hili. Tumekuwa tukichukua tahadhari ya hii corona ambayo imetokea na kwamba sisi tumeshajiwekea tayari kuhakikisha kwamba wafanyakazi hawa wananawa mikono kila wanapokutana na wanakaa umbali kidogo wakati wanafanya kazi. Kwa changamoto ambazo tulizonazo hapa ni swala la usafiri ambayo limekuwa linatupa shida kwa sababu tunasafirisha katika mabasi na wakati mwingine tunachukua katika malori ambapo wafanyakazi hawa wanakusanyika kwa pamoja. Tumeichukulia kwa umakini sana na kwamba tutalifanyia kazi kama alivyoshauri kwamba Tuweze kutafuta mabasi kwa kutumia njia ya tenda ili tuwaalike watu waweze kutusaidia tubadilishe mfumo wa usafirishaji uende katika mabasi zaidi ambayo yatakuwa na nafasi. Hili shamba limeanza mwaka 2016.
Na ukubwa wake?
Ukubwa wake kwa ujumla wake ni hekta 5,000.
Songea TV.